Makofi tafadhali. Asante sana Madam Damaris. Nimegundua mtu akikohoa anapewa maji mara moja. Yangu ni ya kujifanya kumbe. Basi naomba kwa heshima nimwalike Bwana Adan Kasim from the Union. Karibu sana Bwana Kasim. Tumkaribisheni kwa makofi jamani. Karibu.
God oye! God oye! God oye! Bwana Faisal Mohamed, Gavana wa Nairobi, Bwana Adabwa, wenzetu wako hapa. Na unajua mimi nimetoka North Eastern, Kiswahili yangu si mnajua, msinichakie. Mimi naitwa Aden Kasim. Nafikiri hapa hakuna mtu amefanya vile nimefanya kazi. Nimeanza kazi 94. Kwani niko na kazi ingine? Nikitoka kazi nilikuwa nalalanga hii miti. Na vile nimeteswa, hata mimi sisemi. Sijawahi kuitwa guard. Nilikuwa naitwa watchman. Nilikuwa nafanya mzungu. Alikuwa ananiita guard, alikuwa anaita watchman come here. Nikienda shamba boy ama pishi, wanaita mimi askari iko wapi? Lakini leo tumebadilisha kila kitu. Mambo ni matatu. Allah, Mungu, Ahmed, 30,000 mfuko. Hiyo tatu ndo mimi niko naye. Bwana Faisal, natuma wewe. Tunataka tutembea na wewe. Lavington mpaka Runda. Ukitembea unaona gate inaandikwa umbwa kali. Na huko ndani hakuna umbwa, ni askari. Uliza hawa. Huko ndani unakuta askari tu, hakuna umbwa. Na ujue mimi nimefanya hiyo kazi, nimeangalia, nimegonga mlango, nimefunguliwa mlango na askari. Nimuuliza iko wapi umbwa? Anasema hapa hakuna. Mimi namwambia nataka kuona hiyo jamaa anaishi hapa. Anatuma shamba boy. Nimwambia wapi umbwa yenu hapa? Hakuna umbwa. Hata hii bao sisi tumekuta hapa. Sasa umbwa ni nani? Si ni nyinyi? Si ni sisi? Tunataka kutoa. Mheshimiwa Sakaja iko hapa. Mimi na wewe tuma askari yako. Ile bao imewekwa umbwa kali, toa yote. Kwa sababu Bwana Faisal Mohamed, unaona hawa nusu hawa wako na degree. Wacha ati form 4. Mimi tu ndo nilikuwa standard 7, nimetoroka form 1. Na nimetoroka Kazi yetu tukilinda, lazima linda hapa, hakuna kitu kama hiyo. Mimi niko na degree, nimedeployiwa mahali, salary yangu ni 5,000, 6,000, 7,000, 10,000. Na unajua hapa iko walio wengi sana na waria, lazima tukuwe na bibi wawili. Wako hapa, wako hapa, mimi najua wako hapa, si tuko hapa. Jo, 10,000 inasaidia. Mimi ada namna hii niko na tatu, niko watoto 11. Ukinipatia 10,000 itanisaidia kweli? Na siwezi kufakusa bibi, sina sababu. Ile kitu tunataka ndugu zanguni, Kenya hii bandera sisi ndo tunajunga, si mnajua namna hiyo? Tunaamini Allah peke yake. Kenya sisi ndo tunajunga. Lakini sasa tukilia, tukitoka kwa kazi alafu tulale tulie usiku, kweli ni mzuri? Sio mzuri. Bwana Faisal Mohamed, tumeshukuru, tumeombea wewe. Leo tumetoa uniform ya watchman. Mimi kwanza nimewacha nyumbani, nitachoma leo. Lakini si mnajua kazi sisi ndo tunafanya hapa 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 Garissa University, vijana wawili wameuawa wakati wa student alikuwa anauawa, na ni askari wawili. Hawa wanajua kweli? Hiyo tajiri anajua, hawa jini hao wanajua, Faisal anajua, Adabu anajua, na mimi najua. Hawa tajiri wanajua kweli? Hawajui. Hata matanga leo ukigongwa gari wanatuma supervisor, hebu angalia, enda muangalie. Mimi ile kitu nimeshangaa wenzangu, mimi ile kitu nimeshangaa, askari ofisa inaandikwa kazi, anadeployiwa tano, Yeye bado iko kibarua na pesa yake hatumi bank, anamwambiwa usichukue telefoni ya Safaricom, chukua Airtel, hapa ndo tunatuma pesa.
Anafanya.
Sasa hiyo kweli ni kazi hiyo? Si ni shida? Lakini ile mtu kubadilisha ndo huyu Faisal Mohamed atabadilisha. Adabu ndo huyo, Adabu ndo huyo, hawezi wacha. Bwana Faisal, unaona kuanzia hapa ukiteremka huko chini, wale wanajunga sio wa Kenya, ni Masai kutoka Tanzania na Burundi. Hawa kazi yao wamenyang'anywa, kusema kweli wamenyang'anywa, kwa sababu wanapatiwa 5,000, 6,000. Hapo hawa yote wako na watoto, mimi hawa wako watoto. Ukisikia Kibera vijana wanatangatanga ni vijana yetu. Bwana Sakaja yuko. Wale wanatangatanga Kibera Kawangware ni vijana wetu, hawana kazi. Badala ya kujenga nyumba hii wachukue hata 20,000, mtu anapatiwa 5,000. Kweli hiyo ni mzuri? Hapana kuweza kuwa. Ya mbili, hiko welfare yetu.
ambayo ni askari. Mambo ya kusema tumeenda hii welfare, tumeenda hii welfare, tumekopa kitu fulani, tumefanya Safaricom kitu fulani, wacheni vitu kama hizo. Tunataka twende huko. Mimi Aden nimenunua plot sababu ya hii welfare, lakini nimeshinda kujenga. Nimeshinda kujenga. Nimwambia wacha nichukue wakati mwingine kama nitajaribu kuchukua loan. Mimi naombea nyinyi, hii kazi Kenya ni yetu, msitingike, tunalinda. Asanteni sana,